Manake kila Jumamosi alikuwa akosi kwenye jumuiya. Ukiona amekosa manake ana shida nyingine tofauti. Kwa hiyo tumempoteza mtoto aliyekuwa anapenda sana kusali. Kwa hiyo tunawapa pole sana familia, wazazi na ndugu wote ambao wanahusika. Na pia nina mchango wa kanda ya Mtakatifu Rita wa Kashia, ambako jumuiya yetu pia ni mojawapo ndani ya hizo kanda. Kwa hiyo tunatoa pia pole yetu kwa dada Janet Nongo ambaye tuko naye kwenye jumuiya. Tumsifu Yesu Kristo.
Nimesimama hapa kwa niaba ya chama Sambaza Upendo nikiwa kama mwenyekiti, hapa tuko pamoja na dada yetu Neomiana Nongo. Sambaza Upendo imeguswa na msiba huu na imechangia kiasi cha mchele kilo 100 na kiasi kidogo ambacho kimebaki tutamkabidhi dada yetu Neomiana. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa Morogoro Baptist na uongozi wa shule ya Morogoro Baptist, tunatoa salamu za pole kwa wazazi wa Daudi, ndugu jamaa na marafiki. Kwa kweli msiba huu umetugusa moja kwa moja kwa sababu Daudi alikuwa ni mwanafunzi wetu. Hata mwaka jana baba mzazi alitupa taarifa mapema wakati anaendelea na matibabu, akiomba kibali cha huko alikokuwa anasoma apate kibali cha kusoma kwa muda, na tukafanya hivyo. Na yeye alikuwa ni darasa la mtihani, darasa la 4. Ilipofika kusajili darasa la mtihani tukamsajili, lakini Bwana ametoa na Bwana ametoa. Na tumekuja na salamu za rambirambi za wanafunzi na wafanyakazi wote wa Morogoro Baptist. Naomba mwalimu wa darasa ukabidhi. Asante.
Asante. Mbele yenu nimekuja kama mwakilishi wa shirika la Utoto Mtakatifu Dekania ya Mlali. Tunawapa pole sana familia ya kijana wetu Daudi, lakini pia tunawapa pole nyingi sana wanakwaya wenzetu wa Utoto Mtakatifu St. Agnes. Na sisi hapa kwa kweli kipaji cha Mtakatifu Daudi kimetumiza sana baada ya kusikia sauti yake, na leo imeruka sana mtandaoni. Lakini ningeomba mwakilishi kutoka kwaya ya Utoto Mtakatifu wa parokia hii St. Agnes mje mpokee rambirambi yetu chache. Karibu.
Mahujaji katika matumaini, basi mimi nimesimama hapa kwa niaba ya uongozi wa vijana parokiani. Tunatoa pole sana kwa msiba huu na hasa kwa vijana wenzetu Skola na wenzake. Ukizingatia Skola alikuwa miongoni mwa wale sita waliokwenda Mbeya. Kwa hiyo basi akiwa safarini hata hajafika kule ambako alikuwa amekwenda kama kutukuacha kama parokia, anapata taarifa hii. Hapo hapo anageuka kurudi. Kiukweli ni huzuni, lakini yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi tunaendelea na rambirambi yetu. Kwa hiyo ningeomba vijana wote wa parokia hii, baada ya taratibu zote na hasa makaburini kukamilika, ningeomba tukutane nyumbani ili basi tulikamilishe swala ila rambirambi na tufanye mambo baadhi hapo nyumbani kuwafariji vijana wenzetu, itapendeza sana. Lakini kama ukiwa na haraka unaweza ukaniona mimi ukatoa rambirambi yako, au ukamwona dada Maria simama wakuone, atapokea rambirambi yako. Kristo.
Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Nimesimama hapa mbele yenu ni mwakilishi wa Utoto Mtakatifu kutoka parokia Mtakatifu Joseph na Bakhita. Watoto wa Mtakatifu Joseph na Bakhita wanaapa pole kwa msiba tulioupata wa ndugu yetu Daudi. Raha milele umpe Bwana. Daudi apumzike kwa amani.
Naomba wanakwaya Mtakatifu Cecilia Tungi tusimame. Sisi ni wanakwaya wa Mtakatifu Cecilia, parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Tungi. Tumekuja kuungana na wenzetu kwa kuondokewa na mpendwa wetu ambaye tumeshirikiana naye kwa nyakati tofauti tofauti.
katika utume wetu wa uimbaji. Michango ya rambirambi inaendelea na tutakapokamilisha tutaiwasilisha kwa familia kupitia kwa uongozi kwa kata wa parokia hii. Poleni sana na Mungu atubariki sote. Asante.
Kwa niaba ya kamati tendaji ya parokia ya Mtakatifu Agnes, nimesimama hapa kutoa pole nyingi sana kwa familia ya mtoto Daudi, pia kwa utoto mtakatifu wa St. Agnes, pia kwa waumini wote wa Mtakatifu Agnes. Taratibu za rambirambi zitafanyika, tutakapokamilisha tutawasilisha kwa familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Nipo hapa kwa niaba ya watumishi wa misa altareni. Sisi tumeguswa na msiba wa kijana huyu Daudi, kwani ni mmoja wa watoto wenzetu. Tunaendelea na michango, tutakapoikamilisha tutawasilisha kwa familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi niliosimama hapa naitwa kwa jina ni Hamisi Ramadhani, lakini ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Area 6. Taratibu ya mtaa wetu wa Area 6 nafikiri kwa wale wakazi wanafahamu na wenzetu wasiokuwa wakazi wa eneo yetu, sisi huwa tuna mchango wa pamoja ndani ya mtaa wetu kumchangia mwenzetu anapopata matatizo kama haya. Kwa hiyo hapa ninayo lambilambi ya wananchi wa Area 6 shilingi 100,000. Naomba kumkabidhi mfiwa mama kwa jina maarufu tutamuita Nongo. Kristu tumaini letu.